Tofauti kutokana na maudhui na video.
Wewe unapepesa macho, sema ukweli. Lile vazi nilivaa Paris na video ya Paris ili trend all over Africa. Kwa hiyo amesafiria upepo wangu, ukweli usemwe. Amesafiria, nisikuficheni, Mwambino kufanya kazi bila kukopi mtu hawezi kwenda mjini, na Mwambino kufanya kazi bila kushirikisha wasanii wengine hawezi kuishika trend. Angalia mtu kama MARIOO katoa Hakuna Matata, one man army, jeshi la mtu mmoja linamsumbua yeye pale, ana support ya watu wa Marekani, ana support ya Wasauzi, ana support ya Wakongo, watu 15 wasanii, kila mmoja alioshiriki mule ana nyuma na timu yake ya watu milioni 32 30 ngapi, wana support kitu kimoja. Sasa utasema huyo msanii angeachia single ambayo ya kwake, alafu tubaki na Hakuna Matata. Kiukweli unajua kila kitu kinakwenda watu wa uchumi wanasemaga point of return, yani utakwenda utapika, alafu you don't have other choice, yani lazima ushuke chini. Ni wakati wake akubali, wakati wake umepita. Sema nyinyi watu wa media, sijajua kama mnalipwa au mnafanya nini, mmekuwa mkihadaika kwa Mwambino. Thinking capacity ni zero. Mule kuna kitu gani hakijafanyika? Dubai sisi nimeenda mimi na familia yangu, vile vitu tumevifanya na tumekaa tumesheka hands.
Sasa wewe si hauimbi?
Yesu, una uhakika? Yaani basi unifuatilie vizuri. Huyu anifuatilie mgeni na mimi. Mimi siimbi.
Sasa wewe na Diamond hatuwezi kuwa tu eh?
Mimi siimbi. Yeye ni kizazi cha zamani, mimi ni msanii, yule ni kizazi cha zamani. Kishaisha. Sasa hivi ni wakati wa MARIOO, wakati wao. Wana take over, kizazi kipya, damu inachemka, watoto wa 2000 ndio wana take over. Wakati wake ushaisha, kubali aishe baba. Mwambino, it's not your time now. Wewe kaa, fanya uwekezaji mwingine, mambo mengine yaendelee, lakini kwenye kuimba mnatumia nguvu sana. Mara umemshika huyu, umemshika huyu, umemshika huyu, umemshika. Twendeni jamani, twendeni muimbe. Mule kaimba nini zaidi ya chorus?
Na video ndio na shilingi ngapi?
Eh?
Video yake ndio shilingi ngapi?
Video yake. Sasa video kwa hiyo kama mgeni, vile vitu vya kawaida mle. Kapiga Dubai, kapiga Paris, sijaenda Dubai, sijaenda Paris, sijaenda kwenye desert. Si vitu vile vile, sijavaa nguo za Kimasai. Kipi kigeni hapo? Katika kila shot yake moja naweza nikakupa nguo nilizovaa. Katika kila shot yake moja, kama hakuniiga vitu gani? Mimi ni role model wake, whether he like or not. Mimi ni role model wake. Vitu vyote anavyofanya. Mimi mtu wa kwanza kucheza kwenye desert, mimi hapa. Ambao kazicheza yeye pale. Kuna kitu gani kigeni? Sema nyinyi waandishi mna, na ndio maana waandishi wengi baada ya miaka 3 mtakuwa mnapelekeshwa na watu wa content kama mkubadilika. Baadhi ya wachache wanajitambua, mtakuwa mnapelekeshwa na watu wa content. Yaani mimi nakwambia hili bua hili ni uyoga. Kweli kasema uyoga kwa sababu you don't have content. Mnahisi kwa sababu kasema fulani na nyinyi mnaenda, lazima mquestion kuna kipi kipya. Au pale ungeniambia bwana aliye rekodi na aliye edit alofanya color grading tumpe maua yake. Aliye rekodi na alofanya editing na alofanya color grading tumpe maua yake. Ame edit vizuri, color collection nzuri, color grading nzuri. Moja moja. Hapo ndio kizuri kimefanyika. Lakini vitu vingine zile picha kuanzia ile video angalia mwanzo mpaka mwisho. Nimeenda Indonesia, yale mavazi aliyovaa ya Kihindi si nimevaa Indonesia. Au hujaniona natembea barabarani? Yaani hakuna mule tukio lililofanyika mule ambalo mimi sijalifanya. Ka copy and paste. Ka copy and paste kila kitu kaweka pale. Dubai, mimi wa kwanza tumeenda. Nilienda na ule mapua. Tumeenda tumekwenda kwenye desert tunacheza na nguo nyeupe makanzu yale. Sisi hapa. Ukienda Paris ni mimi hapa nilitendi mpaka mashirika makubwa yalianza kutoa statement ya utalii. Hao mkumbuke. Sasa mbona mnajiziba data msemi? Yaani vitu hamvisemi, vitu vina trend mmekaa mnacheka. Hey, he's doing very nice. No, ana copy and paste kila kitu changu mimi ninachokifanya. Ananifuatilia maisha yangu why? Why? Tafuta picha mule iliyokuwepo ambao mimi sijafanya tukio lake. Thinking capacity zero. Kama ana timu ya creative department afukuze wote. Pita kila mtu anajua nilikuwa Dubai na familia. Unajua family first. Mke akikwambia nataka kupumzika na wewe huwezi kupepesa macho. Kwa hiyo sio ile pita nilienda Dubai, nilikuwa na familia, lakini nilimpa bless zangu zote. Nilimwambia all the best, Mungu akubariki, Mungu akutangulie. Kwa hiyo show hii imenikuta niko Bongo na tumetoka wote safari, tulikuwa China. Akaniambia bwana nafanya moja mbili, nikasema sawa, nitakuja kusupport bro, kwa sababu unajitafuta bado. Maskini siku zote huwa anajitafuta. Kwa hiyo nikasema nitakuja kusupport kwa kazi ambayo vijana wenzao wamejifanyia kazi na wao wanakuja kusafiria upepo. Kwa hiyo nimekuja kumsupport kijana aokote naye kidogo. Unajua yuko katika safari ya kuanza kuweza maisha ya ujenzi. Kwa hiyo anakusanya kusanya sumi sumi hizi aweze kujenga.
Nilimwambia kujenga sio kwa hapa, ndio maana umeona sasa hivi anakuwa hivi serious na kazi, mara kapambana huko kapambana huku, all in all anapambana. Chawa akipambana akijitutumua msupport. Kwa hiyo nimekuja kumsupport kwa sababu najua kazi aliyokuwa nayo mbele yake.
Kitu gani ambacho kimekuvutia leo?
Of course nimependa upekee kwa sababu huyu wanaita Prof Hamo, huyu Hamo navutiwa sana na uchekeshaji wake, lakini hata namna alivyochukua hawa Saidi na mwenzie ni watu ambao unaweza kuona kiumri wadogo, lakini wanajua kuchekesha ni real. Mimi sipendi mtu atumie nguvu sana kuchekesha. Yaani mtu Saidi yule akisimama tu na kamwili kake tu kwanza unacheka hapo. Kwa hiyo nimependa watu waliowachagua, hakupata zile, unajua kuna watu wengine wachekeshaji lakini wanatumia nguvu sana. Yeye kafuata mtu ambao wana vitendo vinafanya viende vizuri. Kwa hiyo nimependa, lakini na muunganiko anaiunganisha East Africa. Unajua ukifanya comedian wenzetu Kenya wamepiga hatua. Kwa hiyo ili na sisi kukua lazima tuwaunganishe wale ambao wamekuwa. Leo Wakenya wengi watafuatilia kupitia YouTube, kupitia TV, kupitia Instagram, watafuatilia kumwangalia, je, Profesa Hamo anafanya nini? Kwa sababu ni mtu wao. Kwa hiyo kitendo cha watu kumfuatilia Profesa Hamo anafanya nini inamaanisha kuwa tuna win soko lao. Mshapata tukiwini soko lao na sisi tunatoboa, vijana wapate kikubwa na mshawishi, awalipe vizuri makomedia, awalipe vizuri, aache kwa bana.
Umegusia kuhusiana na Profesa Hamo, unafikiri ni mchekeshaji gani ambaye kidogo anaweza kufuata nyayo zake?
Kwa hapa kwetu Saidi anaweza akarisi mikoba ya Profesa Hamo. Sasa Saidi ni mzuri, Saidi ni mzuri sana, lakini nikimwangalia ujue Profesa Hamo anabadilika kutokana na audience aliyokuwa nayo. Saidi niliwahi kuhudhuria Cheka Tu moja, alibadilika kutokana na hadhara iliyokuwepo pale, akaondoka na upepo. Alikuwepo Nape, alihudhuria kipindi kile, aliondoka na upepo, mnakumbuka eh? He did very well. Kwa hiyo ukiona comedian anasimama alafu hafanyi kile alichokifanya mazoezi, anakuja na freestyle, muogope. Saidi ana hiyo, ana power hiyo Mungu amempa. Kwa hiyo ninahisi kwa namna moja nyingine, na kama Profesa Hamo atatumia muda kumtazama Saidi leo, atapata kitu kikubwa. Naogopa sijajua pesa alomlipa kamlipa pesa gani.
Kamlipa vizuri.
Kamlipa vizuri. Are you sure?
Na ya na uhakika.
Are you sure?
Ya.
Sawa, kama nitalifuatilia.
Lakini pia sasa hivi wewe na Baba Levo mna ukaribu wa yani
Sina ukaribu naye, mimi namsaidia. Ukisema ukaribu unakosea. Mimi namsaidia mawazo. Mawazo yake yamefika mwisho, kikomo cha mwisho.
kumbe wewe ndio unamsaidia.
Ukiona mtu anatafuta, alikuwa anatafuta hela kakwama, anaingilia kazi ambayo wengine wamezifanya, maana yake thinking capacity yake imepungua.
Haujawahi labda kufikiria kushirikiana naye kwenye kuwekeza kwenye chochote labda?
No, sio kuwekeza. Mimi ndio naambia chukua hela yako wekeza kwenye hichi.